Ya, ni mchezo mzuri sana, mchezo ambao kwanza unaonyesha kwamba zimecheza timu za ligi kuu, timu ambazo zina level moja kwenye mpira, kwa sababu wengine unaona wanacheza na timu labda ligi daraja ya kwanza na vitu kama hivyo. Sisi tumecheza na timu ya ligi kuu, tena tu sio timu ya ligi kuu, ni timu ya ligi kuu ambayo ina improve, inakuwa, inapata matokeo viwanja vya nje. Unajua kwa hapa Tanzania ukiondoa Yanga, narudia tena, ukiondoa Young Africans, hakuna timu nyingine yenye uhakika wa kupata matokeo kwenye viwanja vya nje ukiondoa Young Africans. Ndio maana wengine wanaona mara wamepata sare huko, mara wamepigwa, mara sijui nini. Lakini Young Africans maana yake ni kwamba sisi tunapokwenda hata viwanja vya nje tunapata matokeo. Viwanja vya nje ya Dar es Salaam, sio nje ya nyumbani, nje ya Dar es Salaam, kwa sababu kote tunakokuwa sisi kunakuwa nyumbani. Kwa hiyo ukiona timu ya kama Geita anatoka Geita anakwenda kupata matokeo Mbeya, anakwenda kupata matokeo sehemu nyingine, maana yake ni kwamba hii timu imeimarika na ni timu nzuri. Ndio maana wametupa game nzuri, game ya kibabe ambayo imeamuliwa kwa mikwaju ya penalty, na zaidi ya hapo imeamuliwa kwa umahiri wa magolikipa ambao Djigui Diarra ameonyesha kwa nini tulimtoa Mali kumleta Tanzania, na hicho alichokifanya kimetufariji wananchi, tumekwenda katika hatua ya nusu finali.
Moja tukio kubwa ni la kocha Nabi kupewa kadi nyekundu kwa kulalamika kwamba dakika 5 zilizoongezwa hazikutimia kuchezwa, kwa maana akawa anahisi mwamuzi amechezesha ndivyo sivyo, kwa maana amezipunguza. Afisa habari, hebu tuelezee kwa ufupi tu swala hili.
Sikuwepo wakati analalamika wala sijui alikuwa analalamikia nini, yani wewe ndio unaniambia kwamba alikuwa analalamikia dakika 5.
Lakini alipewa kadi nyekundu.
Sasa kupewa kadi nyekundu mimi sijui sababu, kwa hiyo mimi siwezi kueleza, wewe ndio unanieleza. Ulikuwepo wakati wanabishana na mwamuzi? Mimi sijui nini kilichofanya apewe kadi nyekundu. Niliona kocha analalamika, sikujua analalamika nini. Yes, amepewa kadi nyekundu, ndo hali ya mchezo.
Kumkosa Nabi kwenye benchi katika mnaelekea katika mechi ngumu kwa maana ya dabi ya Kariakoo. Nabi anafahamu kwa kwenye benchi ana mbinu nyingi ambazo anaweza kubadilisha mchezo. Sasa mnampa kibarua kigumu kocha kazi.
Sijui swali lako sijalielewa, labda ulirudie.
Mnakwenda kucheza mechi ya dabi ya Kariakoo mkiwa mmemkosa kocha wenu mkuu, mnaenda na kocha msaidizi Nabi. Kazi ni mechi ngumu. Pressure inakuwaje kwa upande wa mwalimu akitizama anaenda kucheza mechi ngumu na akiwa amemaliza kucheza mechi ngumu dhidi ya Geita Gold?
Unazungumzia tarehe 30, unazungumzia leo kupewa mtu kadi nyekundu, si ndio? Yaani kitu ninachoweza kukwambia ni kwamba tuna makocha wenye viwango ambavyo wote wanaweza kuwa makocha wakuu na wote wanaweza wakaiongoza timu ikafanya vizuri. Kwa hatuna wasiwasi juu ya hilo.
Lakini pia tunakuona ndani ya waya wa Geita Gold. Vipi hapa makubaliano gani ama ni kitu gani cha tofauti kidogo mpaka tunakuona Mheshimiwa Bumbuli?
Ya, nimevaa hii jezi kwa sababu ni jezi ambayo nimepewa na mkurugenzi wa halmashauri ya Geita, dada yangu Zahara Michuzi. Ameniletea kama zawadi, na baada ya ushindi, sisi ushindi wetu amenipa zawadi. Akaniambia hutaivaa, nikamwambia nitaivaa tu, hamna shida. Geita Gold, sababu ni kawaida na ni fair play. Hata wachezaji wanapotoka uwanjani huwa wanabadilishana jezi wanavaa na maisha yanaendelea. Kwa hiyo this is fair play. Kwa Geita wametupa game nzuri, lakini zawadi nimeambia nitaivaa. Na nimeivaa ili aone kwamba nimeivaa, maana asije akaona kwamba nitaibwaga.
Kwenye ligi naona mpinzani mtani wako wa jadi kaweza kupoteza na tarehe 30 mnakutana. Hebu tuambie mipango yenu kama uongozi sasa kuelekea kwenye mechi hiyo ikoje kukabiliana na mpinzani wenu, mtani wenu wa jadi Simba?
Siwezi kuzungumzia leo mipango yetu. Mnataka muwavujishie ili watu nani wajiandae. Wajiandae hasa. Lengo letu ni kuongeza alama zingine 3 dhidi yao ili tuwe na gap la alama 13.
Labda BUMBULI, tuelezee tu baada ya mchezo huu kumalizika, kikosi sasa kimevunja rasmi kambi au kikosi bado kinaendelea na kambi kujiandaa na hiyo dabi ya Dar es Salaam?
Naona wengi mnataka kujua habari za kambi, nataka mzivujishe mpeleke wapi? Kwa kawaida hapa, baada ya hapa wachezaji wanakwenda kupumzika majumbani. Tuna siku 20. Tuna siku 20 kuelekea dabi, sio? Kwa hiyo hapo watakwenda kupumzika majumbani. Baada ya hapo mwalimu ataleta programu yake namna gani kikosi kitaendelea. Kwa swala la kuvunja kambi au kuto kuvunja kambi, wakujua kwamba kambi haitavunjika, lakini wachezaji wanakwenda mapumziko. Kila mechi inapokwisha wanakwenda kupumzika, wanaziona familia zao, wanafuturu kwenye majumba yao. Alafu mwalimu atasema kama ni Jumanne timu inarejea au Jumatano, atatuambia na programu yake anatuambia. Atakayetuambia hivyo ni mwalimu Nabi. Kumbukeni kwamba amepewa adhabu ile ya kukaa kwenye benchi wakati mechi zinaendelea, ila ground kule home Avic Town yupo.
Kwa neno moja mashabiki wa Yanga na wanachama.
Mashabiki wa Yanga naomba wafahamu kwamba mbio zetu za ubingwa ziko pale pale. Tunahitaji kuwa mabingwa wa ligi kuu, tunahitaji kuwa mabingwa wa kombe la FA. Wenzetu tunaona wanaahirisha mechi sijui ni na nini na nini. Shauri yao. Niliwaambia hivi viporo wanavyoviweka Watakula kwa ndimu, maana vitakuwa vimechacha tayari, kimoja kimeshawachachia na hata hiki walichokiahirisha sasa hivi kinaweza kikawachachia vile vile. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tarehe 30 sisi ndio wenyeji. Tukate tiketi mapema, tuje uwanjani mapema, mbungi ipigwe, tusapoti timu yetu katika kila eneo. Umoja na mshikamano tuliokuwa nao uendelee mara mbili zaidi. Tarehe 30 tukaongeza alama tatu zingine, basi tusonge mbele kwenye ubingwa wetu wa ligi kuu Tanzania bara.
Na ikitokea hizi stories zinazoendelea kwamba mechi imesogezwa mbele, kwa maana kama nyinyi mlivyo muda ulisogezwa mbele mkasusa kucheza mechi, wao wanadai
Kwanza nikurekebishe brother, usitukosee. Yanga haikususa kucheza mechi, usitukosee adabu.
mlisimamia kwenye kanuni.
Usitukosee adabu, hatukususa mechi.
Mlisimamia kwenye kanuni.
Yes.
Yanga walisimamia kwenye kanuni wakaondoka kwenye mchezo kwa maana ya kanuni.